Familia moja mtaani Huruma hapa Nairobi inaendelea kuhangaika kumtafuta kijana wao wa miaka 17 aliyepotea miezi 6 iliyopita. Reagan Njoroge alitoweka Huruma alikokuwa akifanya kazi za kusafirisha mitungi ya gesi na hadi sasa hajulikani aliko. Familia yake ikidai kuendelea kuhadaiwa na watu wanaodai kuwa na habari aliko. Aidha, katika mtaa wa Kabete, kaunti ya Kiambu, familia nyingine ya Neville Mwangi inamtafuta mtoto huyo wa miaka 5 ambaye pia ametoweka. Ode Francis anaarifu.
Ni katika mtaa wa Huruma ambapo Reagan Njoroge mwenye umri wa miaka 17 alikuwa anafanya biashara ya kuuza mitungi ya gesi akisubiri kitambulisho chake kutoka.
Alikuwa amekuja tumsaidie venye anaweza fanya kazi ama venye anaweza jisaidia kimaisha akiongojea miaka ya ID kufika na kwenda college. Lakini venye alikuja huku Reagan aliweza kupotea na njia yenye hatuelewi.
Ni miezi 6 sasa tangu kutoweka kwa Reagan. Fundi mwenzake Joseph anasimulia yaliyojiri siku hiyo alipotoweka tarehe 17 Machi mwaka huu.
The last person mimi ndo nilimwona mara ya mwisho, mimi ndo natokanga hapa mwisho tukifungua kazi. Mimi nikambaki na kijana hapa. Sasa mara ya mwisho alikuwa amepeleka mtungi ya K-gas. Akapelekea kasa mtungi ya K-gas ndo sasa kurudi.
Licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Huruma na baadaye kufika kituoni Pangani, familia yake imekuwa ikitumiwa arafa za kuitishwa pesa ili aachiliwe. Shilingi 200,000 zimeitishwa kupitia nambari 4 tofauti za simu.
Kwa mara ya kwanza namba ilikuwa moja, lakini wakati tulienda kwa DCI namba zilianza kubadilika, lakini zote zilikuwa ni za Airtel. Na DCI wakati walitrack namba ya kwanza, kuna wakati on date 22 September, kuna wakati walituambia ilipatikana Morela, wakati mwingine wakatuambia inapatikana Lungalunga, na wakati mwingine Lungalunga Industry Area, na wakati mwingine wakatuambia ilionekana ikiwa Mombasa Road.
Kuna time nilibagini nikawaambia ama wanaweza tufikishia 150, wakasema it's okay. Lakini sasa ilikuwa kuwasubaisha ndio tujue ni nani.
Nyumbani kwa mamake Reagan huko Karatina, hali ni ya upweke. Ni miezi 6 sasa tangu mamake kumwona mwanawe.
Ningewaomba wenye wako na mtoto wamwachilie aweze kurudia familia yake, ndio hadi mama yake amekuwa ni kama lazima saa hizi atumie madawa juu kila wakati kichwa huwa inamuuma juu ya hizi stress.
Haya yakijiri, familia ya Neville Mwangi, mtoto wa miaka 5 kutoka Kabete, inamtafuta baada ya kutoweka mnamo tarehe 29 Agosti mwaka huu. Familia pia inapokea simu kutoka kwa watu wanaodai kumchukua mtoto huyo. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.